Na mtazamaji, kwa mara ya kwanza yule ambaye ni gavana wa Machakos, namzungumzia Mheshimiwa Wavinya Ndeti, ameweza kufunguka na kutoa ushauri huu kwa wale ambao ni wafuasi wa muungano wa Azimio la Umoja na haswa vigogo ndani ya Azimio la Umoja. Kulingana na Wavinya Ndeti ambaye ameweza kuzungumza siku ya leo wakati ambapo ameweza kuhudhuria hafla ya shukrani ambayo imefanyika kule maeneo ya Kisii, hafla ambayo ilikuwa imeandaliwa na yule ambaye ni gavana wa Kisii, namzungumzia Mheshimiwa Simba Arati. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba gavana huyo wa Machakos amewataka viongozi wa Azimio la Umoja kuwa viongozi ambao wako na msimamo. Kulingana na Wavinya Ndeti, anasema kwamba wao kama viongozi wa Azimio la Umoja wanafaa kuwa viongozi ambao wako na msimamo na kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga anafaa kuheshimiwa. Kulingana na Wavinya Ndeti, anasema kwamba kama wao kama wamama, ambapo ameweza kutumia mfano yeye na yule ambaye ni gavana wa eneo la Homa Bay, namzungumzia Gladys Wanga, wako na msimamo na wamesimama ndani ya muungano wa Azimio la Umoja ama chama cha Azimio la Umoja na wametulia pale. Na kwa hivyo amesema kwamba pia wanaume ambao ni viongozi ndani ya muungano wa Azimio la Umoja wanafaa kuwa na msimamo, na akasema kwamba viongozi hao wanafaa kuwa na msimamo. Hayo yanajiri wakati ambapo wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wamekuwa wakisema kwamba je, Raila Amolo Odinga atamuunga nani mkono aweze kuwania kiti cha urais ifikiapo mwaka 2027, ambapo wengi wa Wakenya wamekuwa wakipendekeza kwamba huenda yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper, namzungumzia Kalonzo Musyoka, akaweza kuwania kiti cha urais. Lakini pia tuliweza kushuhudia huyu yule ambaye ni kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga alisema kwamba yeye bado hajaweza kuzeeka na kwa hivyo ataendelea tu kusalia kwenye swala la siasa, na wengi wachambuzi wamekuwa wakisema kwamba huenda Raila akawa anawania kiti cha urais, na ndio maana siku ya leo yule ambaye ni gavana wa Machakos Wavinya Ndeti amewataka viongozi wa Azimio la Umoja wakuwe na msimamo.